Twende katika kushukuru Mungu kwa maneno yako mwenyewe. Mungu amekulinda huko mashuleni tamu nzima. Tamu nzima Mungu amekulinda. Wengine wamekutana na magonjwa wakiwa mashuleni, wengine walipatwa na mambo kadha wa kadha, wengine labda walifukuzwa nyumbani kwa sababu ya karo za shule, wengine labda walikuwa wagonjwa wakalazwa, lakini ama mambo pingamizi tu mbalimbali, lakini wewe Mungu amekujalia, amekulinda. Kwa maneno yako mwenyewe ushukuru Mungu, umwambie asante, sababu nyingi tu. Na hatumshukuru Mungu kwa yale, hatuangalii yale ambayo hatukuyafikia. Tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo tumefikia, na ndiposa katika njia yako ya kushukuru kwa yale uliyoyafikia, utayafikia yale ambayo bado hujayafikia. It is on your way thanking God for the victories that you have won. On your way, then you will overcome zile ambazo huku overcome. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anaangalia wewe ni mwaminifu kwa vichache. If you are faithful with little, ambia mwenzako God will trust you with much. Si kusema hivyo. Ambia mwenzako if you are faithful with little, God will trust you with much. Kwa sababu umeshukuru kwa vile vidogo vidogo. Sasa wewe usiangalie kwa yale makubwa. Shukuru Mungu kwa yale madogo madogo ambayo una despise, ambayo una labda una despise ama una puuza, una overlook, una despise the small small things. They count a lot. Afya yako it counts a lot. Wanasema kwamba ati ukitaka kujua yani thamani ya jino ni wakati mtu hana jino ndiye atajua thamani ya jino. Sasa sisi hatungojei mpaka ukose jino ndio ujue thamani ya jino. Haleluya. Sisi ni watu wa kuona mbali mbali mbali. Bwana asifiwe sana. So go ahead on your own works. Usingojee ati pastor ataomba kwa niaba yako. Ni wewe na Mungu wako. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru tukisema ni asante. Oh, wewe ni Mungu mwema, ni mwaminifu, mweza wa ajabu. Asante Bwana, tumefika siku ya leo, umbali huu tumekuja tangu tamu hii iliyopita imeanza mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, miezi tatu hii ya tamu iliyopita. Umetulinda Bwana, umetuepusha na mengi, umetuokoa. Asubuhi tukirauka mashuleni, jioni tukirudi na kule kwa masomo, Bwana umekuwa pamoja na kila mmoja wetu. Oh, tunaye sababu ya kukushukuru, umetuepusha na mengi. Tunaliabudu jina lako, tunasema wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Umwema Bwana, umwema. Haleluya, umwema, umwema Yesu. Fadhili zako ni za milele. Umbali huu tumefika ni nguvu zako Bwana. Wewe ni Ebeneza, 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 what a wonder you are. We love you so, so much. Oh, Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Hapa tulipofika ni nguvu zako, ni nguvu zako Bwana. Wastahili sifa, wastahili na utukufu. Umetenda mema Bwana, umetuokoa na mengi, umetuepusha na mitego mbalimbali, umetutendea mema, umetusumbukia, umetushughulikia. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Anasumbukia maisha yetu, anasumbukia maisha yetu, anatusumbukia Bwana, anasumbukia jamii zetu na watoto wetu, anasumbukia wazazi wetu na hata wazazi wetu na ndugu zetu na marafiki zetu na majirani na walimu. Oh, unatusumbukia Bwana, unatujali. Wewe ni Mungu ambaye unatuponya na magonjwa yetu yote, unasikia na maombi yetu na kilio chetu. Oh, wewe ni Mungu ambaye Bwana, wewe rafiki ambaye you are closer than a brother.
Oh, you are a friend closer than a brother. Wewe ni rafiki wa karibu, wewe ni Yesu, Bwana wa milele, mfalme mwokozi wetu. Wewe ni daktari wa madaktari, mganga wa waganga, mwalimu wa walimu, Mungu mwema, mchungaji mwema, umetuchunga, umetuongoza. Haleluya! Tunaye mengi tu ya kuyanena, tunaishiwa na maneno, tunakosa hata maneno ya kuelezea. Bwana, what should we render unto the Lord? All we have to say is thank you, thank you, thank you. Tell God thank you. We just want to say thank you. Oh, what should we say? What should we render unto the Lord? All we have to say is thank you. Thank you, Lord. You have done so much for us. You have done so much for us, and we cannot tell it all. We cannot tell it all, oh Lord. We cannot tell it all. You have done so much for us, and you will do so much if we continue to believe. Hallelujah. You are a caring God. You are a loving God. Thank you for your kindness and mercy. Thank you for your kindness and mercy. Thank you for your kindness and mercy.
Janet budget
Ramaseke la baganda musika la bayantibo. Hallelujah. Thank you for your goodness and mercy. Oh, the steadfast love of the Lord. Ribakanda. Oh, hallelujah.
ya vitu.
Asante Bwana Yesu. Hallelujah. Asante Yesu, asante Yesu. Umetenda mema Bwana. Unastahili sifa Bwana. Wewe ni mwaminifu Bwana. Wewe ni mweza wa yote. Waweza Bwana, waweza. Asante Yesu, asante Yesu. Hallelujah. Asante Yesu. Maombolezo, Lamentations chapter 3
Nafikiri unaweza mtumia zote, ndo unamweleza hiyo
21. No, 20. Nasema Lamentation ama Maombolezi 3 verse 20.
hiyo, utume kwa
Nafsi yangu ingali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu.
ya Bless.
Alafu hapo inasema najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Nafsi yangu ingali yakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Ni mambo gani ambayo unakumbuka alafu nafsi yako inainama? 21 inasema najikumbusha neno hili, haleluya, kwa hiyo nina matumaini. Neno gani ambalo anajikumbusha alafu anakuwa na matumaini? Ni 22. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wake ni mkuu. Bwana asifiwe sana. Uaminifu wake ni mkuu. Uaminifu wa Bwana ni mkuu. Haleluya. Wanadamu ni vigeugeu, lakini uaminifu wa Bwana ni mkuu. Wanadamu tunaweza kuwa trust, lakini tusisahau kwamba wao ni wanadamu. Bas, la wakati mwingine wanaweza kuwa wageuke, lakini Mungu. Zaburi 30 verse 5, Psalms chapter 30 verse 5, maana ghadhabu zake ni za muda mfupi tu, radhi yake ni ya milele. Kilio huweza kuwapo usiku, lakini furaha huja asubuhi. Hallelujah. We might have gone ups and downs over the week, challenges here and there, but one assurance ama hakikisho moja ni kwamba there is every day, every day is ushered in by a morning. Asubuhi ndio hukaribisha siku. Haleluya. Mwingine akasema yesterday is gone, tomorrow may never be mine, one day at a time. Hallelujah. You live one day at a time. Yesterday is gone, tomorrow may never be mine.
So one day at a time, ya kwamba Psalms anasema sorrow, Psalms 30 verse 5 inasema sorrow or mourning or crying may endure for a night, but joy comes in the morning. Hallelujah. How many things can you count that has made you sorrowful? Thank God, because joy comes in the morning, because a morning is a mark or an indication of a new day, and a new day comes with new things. Hallelujah. Kwa sababu Daudi anasema anahesabu yale yaliyopita ni kama yamepita, ni historia. Whatever happened yesterday is just bad history. Hallelujah. So we don't continue to dwell in the past or in yesterday. We continue to look for tomorrow. Usiseme jana ikawa na jana nikawa hivi na jana sijafanya na jana ikawa na hiyo ni jana. Hallelujah. So ni vyema twende mbele za Bwana tukaweze kumtumainia Bwana kwa yale yaliyo mbele. Hallelujah. Kwa sababu mgani? Mtumishi wa Mungu TB Joshua mara nyingi ametufundisha ya kwamba mara mambo mengine it is just to stop you for a while, to preserve you. Hallelujah. To keep you, to prepare you for greater things ahead. Hallelujah. Shukuru Mungu for a new morning. Shukuru Mungu for a new day. Asante Bwana kwa siku mpya. Jana imepita, jana ni historia. Oh, one day at a time. Yesterday is gone. Tomorrow may never be mine. Oh, one day at a time. Oh, labasaka. Remo saka yabayanda. Labaka makayandi bo. Oh, yesterday is gone, is history. Tomorrow may never be mine. I don't know. Labaseke, it is in your hands so long. One thing I know. Yo, I can face tomorrow. I can face tomorrow. Just because he lives, all my fear is gone. Oh, all my fear, all my fear, all my fear is gone just because he lives. Because Jesus lives, I can face tomorrow. Because he lives, all my fear is gone. Oh, because I know he holds my future. You hold my future. My future is in your hands. Oh, kesho yangu yuko mikononi mwako. My future is in your able hands. I don't need to worry. I don't need to hurry. Limo saka labaganda. You don't need to worry. You don't need to hurry. Rima kaya mozaya kandaba. Olaba kandibo. Okama katabakata. Unakaya mazaya ba. Oh, unatupenda, unajua zaidi ya vile tunavyojijua, unatuelewa Bwana. Twajiachilia mbele zako, jiachilie kwa Bwana. Just surrender your life to Jesus. Just surrender, surrender, leave all unto God. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for us. Oh, cast all your burdens unto Jesus, for he cares for us all along. Ndomo sakala mazaya. Kwa sababu neno lako linasema, njooni kwangu wale msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nawe utatupumzisha. Tumekuja kwako kupumzishwa na wewe, nasi tumejiachilia tu watoto wako, na wewe ni baba yetu. Wewe ni baba yetu, sisi tu watoto wako, tu kazi ya mikono yako, tu watoto wako Bwana, tu watoto wako, tu watu wa malisho yako. Haleluya! Wewe unatujua zaidi Bwana, unatujua hata idadi ya nywele zetu, unatujua majina yetu. You know us by our names, O Lord. Unatujua wewe ndio uliotuumba, umetuumba kwa sura na mfano wako. Oh, wewe tu ulituumba na sababu na makusudi yako na malengo yako. Ndipo Bwana tumekuwa mahali hapa, ndipo Bwana umetuhifadhi kwa sababu ya malengo na makusudi yako mema, kwa sababu mawazo unayotuwazia sawa na neno lako katika Jeremiah 29:11 ya kwamba the thoughts you have for us are good, not for evil, to give us a future and a hope. We give you praise. Asante Bwana kwa kuwa Bwana umetenda, umetujali. Oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, mawazo yetu uyatakase, uyaoshe.
Mahali Bwana tumefinyilika, ukatutie nguvu. Mahali ambapo tumedhoofika, mahali ambapo Bwana tuna uoga, utuondolee kila uoga na vitisho katika jina la Yesu. Mahali ambapo Bwana miili yetu imetufail, where our physical strength has failed us, oh, we need God's intervention. Where our physical strength, mahali nguvu zetu za mwili zimetuangusha, they have has failed us. We trust, oh Lord, in your power. Mahali Bwana nguvu zetu za mawazo na akili na bidii yetu ya kiakili na bidii yetu ya kama wanadamu, oh Bwana, tumefika mahali tumesema hatuwezi bila wewe. Tumefika mahali tumesema twakuhitaji. Tumetambua ya kwamba Bwana ni wewe, si wewe, ende nasi. Oh, usipoenda nasi hatutaweza. Enda nasi Bwana, enda nasi kwa mipango ya maisha yetu, enda nasi kwa mipango ya safari zetu, enda nasi kwa mipango ya miradi yetu, enda nasi kwa mipango ya masomo na nyumba yetu, enda nasi kwa mipango ya huduma Bwana, na hata Bwana kazi ya huduma, e Bwana, enda nasi. Mahitaji mbalimbali, aidha ni vyakula, vinywaji, aidha ni mavazi, enda nasi. Oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, umesema kwa maandiko yako unawalisha ndege wa angani ambao hawavuni, hawalimi, hawana ghala ya kuhifadhi, unawalisha, unaonyesha. Nasi ni zaidi Bwana ya ndege wa angani. Oh, unatuambia tuombe, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona, kwa kuwa kila abishaye atafunguliwa, na kila atafutaye atapata, na kila aombaye atapewa. Wewe ni Baba yetu, nasema kwa neno lako katika Matthew chapter 7 verse 7 ya kwamba tunaye wazazi ambaye wakati mwingine ni wenye dhambi na wanajua kutenda matendo mema kwa watoto wao. Oh, na wewe Mungu ambaye ni baba yetu, wewe mtakatifu, wewe ni zaidi ya wazazi wa damu, wazazi waliotuzaa wanajua kutenda matendo mema kwetu sisi watoto wao, na bali wewe Mungu mtakatifu, wewe ni zaidi, ni zaidi Bwana, ni zaidi. Katika jina la Yesu natuambia hatuna kwa sababu hatuombi, na tukiwa tunaomba tunaomba vibaya. Raba kanda bazaya, tusaidie Roho Mtakatifu kuomba vyema. Hatuna kwa sababu hatuombi, na hata tukiomba tunaomba vibaya. Mapenzi yako Bwana ni kwamba Bwana tu utukuzwe wewe, sio utukufu uje sisi kwetu sisi wanadamu, sio kwamba utukufu uturudie sisi Bwana, bali utukufu uwe ni kwako, sifa ziwe ni kwako, jina lako liheshimike, sio sisi wanadamu tupate heshima, sio sisi wanadamu tukubalike, sio sisi wanadamu tueleweke. Ni wewe ueleweke Bwana, ni wewe ukubalike. Ombeni, washa kuangalia mwenzako, laba ganda labo seketa lama kaya makata gobo labo lama kia mazabakata kibala malama kaya mokota reka maziabo omba kia makata laba kia mozayama rukarabakatama golalala makayandaba gondalalala malikatakata golalala remaseya kandaba. Haleluya, kimazaya katabo gabalabala makia bakata. Tumekataa, tumekuja kinyume cha kila pingamizi, kila kuwekewa limitation, kila kuwekewa vizingiti, kuzuiliwa, kila kupingwa kwa namna yoyote, every human limitation, human weaknesses, every kalamazayaba. It is no, ulisema na Ezekiel kumwambia Zerubabel, it is not by power, not by mighty, but by the Holy Spirit. Lama seke la bazaya, ya kwamba vita havishindwi kwa wingi wa majeshi ama umaarufu wa farasi ama ukubwa wa jeshi ama wingi wa farasi, bali vita vinashindwa na nguvu zako. It is not by the mighty of an army, O Lord, or the strength of the horses and the chariots, O Lord, but by your power, O Lord, by God's intervention. If God be for us, who can be against us? Mungu akiwa upande wetu, ni nani huyo awezaye kuwa kinyume chetu? Bwana akiwa upande wetu, ni nani awezaye kuwa kinyume chetu? Kwa kuwa sisi na Mungu tu wengi. We and God are the majority. Lama seke la bazaya, lobo konda la baganda. Ni nani wewe mlima? Ni nani wewe? Ni nani wewe mlima nani wewe mlima? La makata bakanda, utakuwa tambarare. Who are you, O mountain? La maseke la bazaya, utakuwa tambarare, mlima wa magonjwa, mlima wa ukosefu, mlima wa scarcity and lack, mlima wa umasikini, mlima wa magonjwa, mlima wa kukosa amani, mlima wa kuibiwa maombi, mlima wa kuibiwa kusoma neno. Huo mlima ndio wewe mlima. Wewe mlima ni nani wewe mbele ya Zerubabel? Ramakanda la baganda, rebo saka kaka ka, lama kia mazaka. Oh, the Holy Ghost power, Holy Ghost power. We need the strength, the strength of the Lord, the blessings of the Lord. Remo sakala. We need the strength. Oh, strengthen us once more. Revive us once more. Heal us once more. Visit us once more. Once more, dear Lord. Once more, dear Lord. Rimo sakalamaza. Once more, once more. Hallelujah. Rimo kanda makababa. Nemo sakala baganda. Nemo kaya makata. La baba baba. Kilio hunaweza kudumu usiku. Kilio kinaweza kudumu usiku, lakini Bwana, furaha huja asubuhi. Kilio chaweza kudumu usiku. Kilio chaweza kudumu usiku, lakini furaha huja asubuhi. Furaha huja asubuhi. Hii ni asubuhi njema ambayo umeifanya. Furaha huja asubuhi. Hii ni asubuhi njema ambayo umeifanya. Tutaifurahia na kushangilia. Haleluya. Ribokandaba na masekela bazakata ola makita makila bagandama gobola bola makibaya ya. Tumeleta mizigo yote, mizigo yote tumeleta kwako. Utubebee mizigo mizito, utubebee Bwana, utubebee mizigo mizito tumeleta kwako. Tuwe wepesi Bwana kukuabudu, tuwe wepesi wa kukusifu, tuwe wepesi wa kulitukuza jina lako. Haleluya. Rabakandala gabalabala makizaya ya. Haleluya. Kalama, you fight our battles. Jesus, Jesus, you are the captain of the army of the Lord. Jesus, Jesus, you are the captain of the army of the Lord. You are the captain of the army. Yokamakata. Yesu, you are the lion, the lion of the tribe of Judah. You are the lion, the lion of the tribe of Judah. You kamazakala. Jesus, Jesus, you are the Ancient of Days. You are our healer. You are our savior. You are our deliverer. You are our Rock of refuge and fortress of you are the rock of refuge and our fortress of defense. Maficho yetu, maficho yetu, ngao yetu, mwamba wa wokovu wetu, kimbilio letu. Tumekukimbilia Bwana, tusiaibike milele. Tumekukimbilia Bwana, tumekukimbilia, tusiaibike Bwana, tusiaibike milele. Tuepushe na kila aibu, kila aibu la makeamo, tumekataa aibu za magonjwa, aibu za kalamakanda, kila aina za aibu za wachawi na waganga, za kifamilia, za asili, ancestral, generational, riba baba, bloodline, kimama mama, kelelelele, limitations of ancestral, generational, bloodline, akata, whatever it is, break, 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 break every chain, whatever chain the devil is using to connect us to himself. We break, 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 break every chain, chain of iron, chain of bronze. Oh, vifungo, minyororo ya chuma, minyororo ya shaba, tunaivunja. We break, break, break every chain, break every chain, whatever chain the devil is using to connect us to himself. Every kanama, every barrier, every roadblock, every roadblock, every barrier, every obstacle. Kimalabala, Lobo Sakata, Makayanda Labo Sakaya, Dobola Bola, Rakamayanta Laboza, Okandibo, Rekanta La Baba, Gola La La, Makayandi, Kilala, Rokota Kota, Ekendebo Sakata, Yakata Kata, kila kufuatafuata, kila kuchunguza, every spying spirit, every monitoring spirit, every spying spirit, monitoring spirit, lemo sakalabazai, alakandala bozekela baga, ora bakandala, kabalabala, roho za kutuvizia, kila roho zinazovizia vizia, zinazotuchunguza chunguza, za upelelezi, kila kupeleleza, kila kukalama, oramakia mokota, lama seke na mazakalabaga, kemolokota maseke abala, orabazia makanda, babala bala bala, asandili bozai, santilibo, zalikata, makayandala, zandala bosekete, zebola bala, asantilibo ziama, santilibo zayama, robo seketa makatama.
Tunalibariki jina lako na hata kuliinua jina lako. Asante Bwana wa mabwana.